Hamis Kamanda, you a producer, sina shaka na wewe, iko wazi, tunafahamu kazi zako na unafanya kwa ukubwa, hongera kwa hilo. Turudi kwenye muziki kidogo, kwa sababu ndiko unakoishi kabisa. Mwanzoni umezungumza kwamba katika kitu ambacho kinazalisha kitu kizuri sana ni kutengeneza hisia wakati wa kuandaa muziki au sound ya aina yoyote ile. Kuna msemo unaoenea saizi kwamba kipindi ambacho msanii Harmonize anakuwa kwenye stress ndio kipindi ambacho anatengeneza mziki mwingi sana. Kama producer, kuna ukweli wowote kwenye hili?
Yeah, unajua stress pia yani ukizungumzia hisia pia zipo kwenye stress. Yeah, unajua hisia ni kitu ambacho kina yani unakaa tu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama yani yeah, Harmonize of course. Yeah, ukiwa kwenye stress yani down, yani kwa sababu flavor yake hii ni kuimba, ni yeye ladha yake au kitu ambacho anachokipenda ni kuimba. Kuna mtu mwingine akiwa na stress anafikiria akasaidiwe na pombe. Kuna mtu mwingine akiwa na stress anaweza aende ufukweni wa bahari akapigwa na upepo, sio umeelewa. Kuna mwingine akiwa na stress anapata idea za kuimba tu yani, unajua. Kwa hiyo kila mtu ana ugonjwa wake, ana kilevi chake. Ya, kwa hiyo Harmonize yuko sawa kwa kuwa ni mwimbaji, kilevi chake kama ni kuimba basi hivyo.
Unadhani tutarajie magoma mazito safari hii au maumivu yanaweza kuwa makubwa zaidi?
Kwa Harmonize. Kwani ana stress sasa hivi?
Ana stress sana. Watu wanasema hivyo kwamba mtoto mzuri ule kaondoka pale, hayupo tena. Posh, of course tunafahamu kwamba Posh Queen hayupo tena.
Posh Queen ametoka pale. Posh Queen kama katoka, mi bro namkubali. Alafu Harmonize ni waga akiwa na stress anaachia IP kali na demo mkali, anakuja.
Kwa nataka kuniambia kwamba unaweza kaja na mziki na mali.
Anakuja mziki na mali, alafu anaweza kaja na zaidi ya ile. Unajua ile iliyotoka ilikuwa strong. Unajua mwanangu Kajala pini. Kajala mzuri ndugu yangu. Mimi hapa katikati si amerudiana na Kajala kaka kuhusiana swala la Kajala lile, na Kajala mzuri. Kajala niseme kwamba ni unaweza kusema mtoto wa 2000 yani unajua. Ya, si umeelewa kwa jinsi anavyojiweka yeye mwenyewe, na kweli mali pale ipo.
Kwa hiyo upo kwenye orodha ya watu ambao wanasema okay, kwa heri Posh Queen, wewe wasalimie, tunamhitaji Kajala.
Posh Queen kama kazingua aende tu. Haya anaenda tu. Anaenda bro. Kwa sababu
Lakini watu wanasema Posh Queen bado mtoto, Harmonize anatakiwa ang'ang'ane nini, azungumze na mtoto mzuri tofauti na Kajala kamzidi umri.
Yani Kajala amemzidi umri, afu Kajala na utoto pia anao. Sio umeelewa? Kwa hiyo niseme kwamba kuanzia utoto uliokuwa nao Posh Queen ni mtoto kwa Kajala, yani sio tu kwamba aingi kwa Kajala. Kajala bonge la mashine lile, yani ile bonge la dude baba.
Okay.
VX, yani lile toto limesimama.
Sasa moja kati ya kitu kigumu ambacho watu wengi mnaomkubali Harmonize mnatamani Kajala arejee. Lakini Kajala ana maisha mengine kwa sasa. Huoni kama inaweza kuwa changamoto?
Kama na maisha mengine mimi naamini bro ataleta chuma nyingine nondo. Yule jamaa mzee wa booster baba. Mimi nadhani unalijua hilo. Yaani Harmonize ni mzee wa booster. Kama kile pale kimekaa kule hivyo kingine kama kawaida. Kwa hiyo mimi I believe bro hatoniangusha na hawezi kuniangusha. Yani wewe si unaona alivyoachana Kajala, alivyokuwa na stress kaja single. I'm single, single imepenya baba, imepenya imeenda. Si ndio? Sasa hivi ameachana na Posh hapa, sasa hivi kingine na kitakuja kitavuruga. Si umeelewa? Na mashine nyingine anashuka.
Okay.
Na hiyo nayo ikija ikizingua hivyo hivyo IP mashine nyingine kama kawaida.
Okay. Lakini unadhani kwa hatua aliyoifikia Harmonize anahitaji sana hizi drama ili afanye zaidi mziki wake, maana design kama tayari watu wameshamwamini. Unadhani anahitaji hizi drama za kuhusishwa zaidi na mahusiano alafu ndo atoe mziki mzuri?
Unajua Harmonize mahusiano yake anayaweka public. Akiwa na mwanamke mahusiano yake anayaweka public. Mtu yoyote aliyekuwa na mwanamke mahusiano kama unayaweka public bro, ukiachana naye watu watajua kwamba Harmonize ameachana na mwanamke wake. Sio, umeelewa? Hivyo kwa hiyo swala la kusema kwamba watu hapana, yule jamaa mahusiano yake anayaweka wazi. Kwa mfano sasa hivi Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yule bro, watu wanasema kwamba Zuchu sijui, of course, lakini inawezekana ikawa kweli au sio kweli. Maana unajua yani watu hatuelewi hapo. La huyu blaza na yule ndo hamna kitu kabisa pale. Hivyo kwa hiyo mimi niseme tu ukweli, bro, Diamond anaweza akaminimize, ila mwamba huku yeye anaweka tu wazi.
Okay. Sawa, tumalize na hii. Kama producer, unadhani kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya zaidi saa hizi Harmonize, na utarajie nini wewe kwa namna ambavyo unamfahamu?
Harmonize ni mtu ambaye anajua kuhustle. Sawa sawa na hustle, na sidhani kama atakosea baada ya ile hapa kutokea. Atakosea chochote kufuata chochote kile. Sidhani kama atakosea. Yeye huwaga ana hustle, kikija fresh, kikiondoka ana replace. Umeelewa bro? Kikiondoka ana replace, kitu kinakaa fresh. Mimi niseme tu kwamba mwamba namuamini kwenye kuhustle, namuamini kwenye kila kitu ambacho anachokifanya. Sure.
Hawezi kupotea. Watu wanasema itafika mahala sasa kiki zitaisha hizi, atapotea na yeye mwenyewe kwenye game.
Hawezi unajua kwa mfano sasa hivi watu tunaulizia atarudi Kajala au vipi? Au Carolina Kajala au vipi? Sio, umeelewa? Kajala akirudi sisi tunampokea kwa mikono. Baba ile mashine mimi nasema ile mimi naipokea fresh, yani Kajala mimi nampokea. Arudi shemeji yangu mimi nampenda sana. Alafu ile couple ilikuwa imeendana yani unajua? Hivyo.
Wanasema nyota ziliendana sana.
Yani sana sana.
Mabibi alikuja ngoma zilienda.
Japokuwa sasa akirudi mimi najua watu tunataka arudi. Alafu akirudi sasa tuanze kumtukana. Yaani sisi ndio tulivyo wa Bongo. Kaondoka vile tunataka arudi. Akirudi tunaanza kumchamba. Wa Tanzania yani sisi hatushuki hatupandi, tuko pale pale baba. Makavu live, ukitaka kushoboka tunapita nawe mazima. Hivyo. Kwanza kabisa hii tunda aliipanda Bailam kwenye ardhi ambayo ilikuwa na rutuba nzuri ya kuleta mche, mti mpaka matunda. Kwa hiyo niseme kwamba Bailam ndiye ambaye aliyewaaminisha watu wa yani tuseme ma YouTubers na yani watu wanafanya kazi YouTube, filamu kwenye upande wa YouTube, pia hata filamu za kawaida hizi za yani niseme Bongo Movie. Ya, kwa hiyo yeye ndio ambaye alinikaribisha kwenye filamu, soundtrack nikatengeneza. Of course nashukuru Mungu zimepokelewa vizuri. Mpaka leo hii nafanya kazi na Clam na wasanii wengi hapa Tanzania nafanya nao kazi, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini all and all, Bailam ndio mtu wa kwanza kushtuka kwamba mimi nina kitu kikubwa.
Mlikutana wapi? Ilikuwaje yeye akapendekeza ukae kwenye soundtrack za movie?
Bailam baada ya kujua mimi ni producer, akaomba nimtengenezee soundtrack moja hivi ya movie moja inaitwa Shagala Bagala. Yeah, kuna siku moja hivi tulienda kupiga picha sehemu kwenye studio fulani hivi ya photo studio. Kufika pale alikuwa kuna mavazi fulani hivi aliyavaa, yale mavazi yani ya nguo tofauti tofauti, kiatu tofauti, nguo yani juu, unajua wasanii wale. Kwa hiyo tukatoa idea tu pale Shagala Bagala, unajua ni hivyo Shagala. Sasa ile movie ndio akaita jina la Shagala Bagala na nikatengeneza soundtrack pale ya Shagala Bagala. Kwa hiyo kuanzia hapo akaniamini kuanzia hapo tuseme kuanzia hapo akaniamini baada ya soundtrack hiyo mpaka zina, yani mpaka in short mpaka kesho.
Okay.
Ya, nashukuru kwa hicho.
Safi sana Hamis Kamanda, chochote ambacho natamani kuzungumza na shabiki wa muziki mzuri, na kama pia kuna kazi zozote ambazo natamani labda azidi kukufuatilia, huu ni muda wako na wapi anakupata. Tuondoke mzee.
Mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Bongo Movie, yani hapa ndo kumekucha, japokuwa mimi mwenyewe mfanyaji kazi nafanya kazi katika mazingira magumu kidogo, sawa sawa, lakini nasema kwamba hii hapa kuna vitu vinakuja zaidi ya hapa, kwa sababu sasa hivi niko na director Genius, director Kakoso, mpaka yule pale amekubali, basi ujue kuna vitu vingi sana vinakuja Bongo Movie hiyo hapo mikononi mwenu yani. Masaundi kama yote naomba muwe yapokee mashabiki. La pili, nawapenda kuliko kitu chochote. Mashabiki nawapenda kuliko kitu chochote. La tatu, wewe mnifuatilie tu. Hamis Kamanda au Nne Kasoro Fresh, tuko pamoja.
Hamisi Kamanda ni Instagram na mitandao mingine by the way. Neka Solo.
Nne Kasoro pia huko kote, yani kote kote mimi nipo tu.
Okay. Sawa. Tulikuwa na wakati mzuri kabisa na Hamisi Kamanda, producer, lakini pia mtu ambaye anatengeneza soundtrack nyingi sana. Kipi sijamuuliza unatamani kutueleza, basi niache kwenye ulimwengu wa comment hapo. Huyu ni ndugu yangu, muda wowote tunakutana na tutaonana mara nyingi sana. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana, hii ni Hatua TV with you everywhere.